Watu wanatafuta nguvu, watu wanahakikisha wanakula, wanashiba ili kupata nguvu ya kumshabikia mnyama majira saa 1 dhidi ya Horoya. Aliyekwambia kwamba Simba Sports Club anapocheza saa 1 anakuja vijana peke yao nani? Mzee wangu hapa anapata msosi akipiga na moyo yake pembeni kuhakikisha kwamba Horoya achomoki. Mzee, kwema?
Kwema baba, hali yako?
Freshi.
Poa.
Una enjoy.
Leo tuko hapa tena. Nataka tuwatafuna hawa wadudu.
Unadhani itakuwa ni mechi aina gani?
Lazima iwe hali ya juu kutoka tumechoka sisi kunyanyaswa.
Kwa Simba hii unadhani hali itakuwaje? Anavuka
Leo ndio, yani leo ndio tunafungua njia ya kwenda nje.
leo?
Leo sio kesho.
Mechi 4 mna goli 2.
Sasa leo tunaongeza point na tunakwenda majuu.
Lipi la kuambia mashabiki wa Simba Sports Club?
Waje kwa wingi sana, tuko hapa pamoja, tushirikiane. Tuje tuangalie maendeleo haya.
Kwa msosi huu unakupa nguvu wa kuhakikisha kwamba
Ndio ninajulikana, nipo Tanzania, nafanya vitu vyangu.
bwana, tutabirie matokeo ya siku hii ya leo.
Leo lazima tuwatafune wale goli tatu.
Goli 3 zikifungwa na nani?
Lazima Chama na huyu mtoto Mkude kama yumo, basi mambo yatakuwa poa kabisa.
Simba anaonekana anateseka katika kufunga, ana goli 2 peke yake kwenye mashindano.
Ndio. Lakini sasa leo tutafanya kila hali na mali waongeze magoli.
Mwanzo dhumuni la kocha Robertinho ilikuwa ni kuingia fainali, lakini sasa hivi mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika na wakiwa na hofu pia kuona kama Simba inaweza kuvuka katika robo fainali. Una lipi la kuambia?
Leo tuwe na moyo mmoja, tuje hapa. Robertinho anafanya mambo mazuri bila wasiwasi. Tunavuka leo.
Umewahi kweli kuja leo?
Mapema kusudi hiyo.
Au kuna sehemu ulipita ukasema bwana Horoya anakufa?
Nimeshachungulia kwenye Korani yangu.
Kwa hiyo ikakwambiaje?
Ni lazima Horoya leo anakufa.
Ngapi?
Lazima tatu anywe.
Yaani hiyo ni lazima.
Bia.
Haipingwi.
Tunataka turudishe za wale washenzi wale.
Waarabu.
Naam.
Kwani Waarabu walikukosea nini mzee wangu?
Wale walikuwa washenzi. Sisi tunapiga na dana, wao wanapiga vichwa, akatutoa akili.
Kwa hiyo ndio ikasababisha sasa hivi Simba kuwa na hatihati za kuvuka.
Lakini leo hamna, lazima kila kitu kikamilike leo.
Lipi la kuambia wazee ambao hawajajitokeza?
Waje kwa wingi wazee wenzangu. Kama kweli wapo Dar es Salaam hii. Maana alio mikoani hawezi kuwahi leo.
Na asiye kuja uwanjani ni kitu gani hasa anakikosa?
Amekosa utamu wa kuona vijana wetu wanasherehekea nini. Mimi niko hapa uwanjani ndio naona mambo yote. Na ndio ninapata uhakika wa kuwa mpira upo Tanzania.
Simba anashinda 3, nitakutafuta baada ya dakika 90.
Haya baba, haya. Nitafute kwa nguvu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Waje kwa wingi sana.
Ndio.
Tuwashangilie watoto wetu, tuone wanafanya nini.
Asante sana.
Haya baba, asante.
Mzee wangu amekula, mzee wangu kapata afya na nguvu za kuhakikisha kwamba Horoya achomoki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.